Leo nataka nikupe siri. Jana nilikwambia lazima ujue jinsi ya kufanya ili utoke kwenye hiyo shida. Sasa nataka nikuonyeshe pia njia ufanyeje. Mwanzo wa kongamano letu nilianza kukupa neno moja la Kigiriki ambalo neno hili tutalichambua leo uelewe lina uhusiano gani na mambo ya kiroho, alafu neno hili lina uhusiano gani na wewe kufunguliwa. Unalikumbuka neno letu? Neno lenyewe linaitwa phantasmagoria. Sema phantasmagoria. Naamini wengi wanashangaa neno hili lipo kwenye Biblia au lipo wapi? Neno phantasmagoria ni neno la Kigiriki. Ukiingia kwenye Google, kiligoogle neno hili utalikuta lipo hili neno. Herufi yake ni F A N T A S, alafu magoria kama lilivyo hilo, liko hivyo hivyo. Hebu sema phantasmagoria. Kaza sauti yako Kigiriki, sema phantasmagoria. Neno hili phantasmagoria lina maana kadhaa. Sasa tukilileta kiroho neno hili lina maana zifuatazo. Phantasmagoria maana yake ni ile hali ya kuishi au ile hali ya kuishi kwa kitu kile ambacho umekiona kwenye ndoto. Yaani ile hali ya wewe kuota ndoto mbaya. Wengi hawaelewi kwamba unapoota ndoto mbaya hauishii tu kwenye kuota ndoto mbaya, bali unaweza ukaanza kuishi maisha ya ile ndoto mbaya. Neno phantasmagoria lina maana ile hali ya wewe kuishi sawasawa na ile ndoto mbaya uliyoiota. Ndio maana yake. Maana ya kwanza, unaota ndoto mbaya alafu unakuja kushangaa unaanza kuwa na maisha ya ndoto mbaya unazoziota. Hiyo inaitwa phantasmagoria. Unaishi au ile ndoto mbaya uliyoiota inaanza kukutokea. Yaani watu wengi, mambo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa damu na nyama tayari yalianza kuwatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo huyu aliota ndoto anapata ajali, anashangaa kweli kile alichokiota kinatokea. Sasa ukianza kuona ndoto mbaya ambazo unaziota zinakutokea, ujue hiyo ni fanta tayari. Phantasmagoria maana yake ni kuishi vile wanavyotaka maadui zako uishi. Yaani unaishi sawasawa na maadui zako. Yaani vile maadui zako wanavyotaka uishi ndivyo unavyoishi. Sasa watu wengi hawajaelewa kwamba kuna uwezekano wa wanadamu wengi duniani kuishi kama vile wanavyopenda maadui zao. Huyu binti huyu aliyekuwa anashuhudia hapa, tuliokuwa tunamfungua sasa hivi, huyu binti ambaye anasema alichorwa nyoka na bibi yake, huo ndio mfano halisi wa phantasmagoria, kwamba huyu binti sio kana kwamba anapenda kuishi maisha yale ya kuwa mwenyekiti wa wachawi, lakini bibi yake ndio aliyemuamulia, ndio aliyemlazimisha awe vile. Leo kwenye kambi ya Patmo, ikiwa siku ya mwisho, tunaenda kukataa mtu yoyote, adui yoyote, mchawi yoyote, pepo yoyote, jini lolote linalotaka uishi kama linavyotaka lenyewe, hilo jini life kwa jina la Yesu. Hilo pepo life kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuishi kwa amri za maadui zangu. Kanyaga chini kwa sema nakataa kuishi kwa amri za maadui zangu. Kama unakataa kanyaga, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Punga mkono wako kusema nakataa leo natolewa.
Leo naachiliwa. Sema tena phantasmagoria. Ukishindwa sema tu fanta. Neno hili phantasmagoria lina maana kusababishiwa vitu feki katika ulimwengu wa roho. Kusababishiwa vitu feki katika ulimwengu wa roho. Hapo nitegee sikio vizuri. Kuna watu leo wanaishi maisha feki, yani walisha kusababishia feki katika ulimwengu wa roho. Walisha kufanyia feki katika ulimwengu wa roho. Walisha kutengenezea forgery katika ulimwengu wa roho. Huyu mtu mwingine anaota ndoto mara kwenye kitambulisho picha ni ya kwake lakini jina sio la kwake. Anaota ndoto, kitambulisho cha kazi au passport, picha ni ya kwake lakini jina sio la kwake. Hiyo inaitwa phantasmagoria. Kwamba unasababishiwa kuanza kuishi maisha feki katika ulimwengu wa roho. Yaani unapewa sura ambayo sio ya kwako. Ndio maana yake. Maana yake unaishi maisha ambayo sio halisi. Maana yake sura hiyo sio ya kwako. Umetengenezewa sura. Maana yake tumbo la uzazi sio la kwako. Umepewa tumbo feki. Umepewa sura feki. Leo tunarudisha original yako irudi. Nasema original yako irudi. Nasema original ya maisha yako irudi. Hiyo photocopy ianguke kwa jina la Yesu. Tunaichoma hiyo photocopy. Fake. Sikiliza. Kwa sababu hujui maisha yako original. Hujui kile Mungu alichokusudia. Hujui mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo ibilisi akikuletea tu maisha, unajua hata shetani anatengeneza miujiza fake. Wakati Yesu amefunga siku 40, kafunga siku 40, nini kilitokea? Shetani akamwambia geuza mawe yawe mkate. Feki. Ingekuwa wewe mwana maombi ungesema oh hallelujah, glory to God. The miracle has started. Yesu akajua hii ni fake. Angeweza kutengeneza mawe ya wakao mkate, ni kweli, kwa sababu shetani angempa hiyo nguvu. Kwa sababu kama shetani amekwambia ufanye, maana yake atakupa hiyo nguvu ya wewe ufanye. Kwa hiyo angeshangaa, angesema na geuza mawe yao mkate, angegeuza. Kumbuka Yesu aliongeza mikate mingi. Muujiza huo huo wa mikate Yesu aliwahi kuufanya, lakini ule wa shetani alikataa. Kwa hiyo kuna watu wengine leo ambao wana baraka feki. Huyo hawala anayekulipia kodi ya nyumba ni feki, sio Mungu. Huyo boyfriend anayekupa hela ya matumizi chuo ni feki. Usianze kutoa sadaka kwa hela za boyfriend. Hiyo kitu ni feki. Unaniangalia jicho baya sana. Mwambie mwenzako una feki au original. Usitamani tu gari la mwenzako. Gari huenda amehongwa, ni feki. Phantasmagoria. Mwambie mwenzako kataa feki za shetani. Naona watu wameshaanza kuchukia kambi ya Patmo. Unachukia kwa nini? Sikiliza. Shetani anaweza akakuletea vitu vyake, ukadhania ni Mungu aliyekuletea, kumbe si Mungu. Anaweza akakupumbaza, akakupunguzia spidi kwa kukuletea vitu ambavyo si vya Mungu, na wewe ukadhania umekwisha fika, kumbe shetani anakuletea kitu hiko ili upunguze spidi ya kumtafuta Mungu, ili kukufunika macho, ili usitafute kile Mungu alichokusudia. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wengi ambao hawaendelei mbele tena, wameridhika na maisha walio nayo, wameridhika na kiwango walichonacho, si kwa sababu ni Mungu aliyewapa hicho kiwango. Ibilisi amewaletea ili kukupiga upofu, ili usione mbele, ili usipokee zile baraka original. Nakwambia kuna maisha makubwa zaidi ya hayo. Huyo shetani asikupombaze, huyo shetani asikupofushe. Nafungulia maisha yako original, baraka zako original zipokee kwa jina la Yesu. Pokea kule chini ya mti kwa jina la Yesu. Ruka ruka chini ya miti kule, ruka juu. My God. Sikiliza, usidanganywe. Shetani asikudanganye kwa chai na chapati. Nasema shetani asikudanganye na gari ya Lava 4. Kuna ndege na kusubiri.
Nasema kuna ndege na kusubiri. Ibilisi asikupumbaza na hiyo nyumba ya vyumba vitatu, kuna gorofa lako linakusubiri. Shetani asikupumbaze na hiyo bajaji. Nasema hivi, kuna gari lako basi linakusubiri. Kuna semi-trailer yako inakusubiri. Usiridhike. Usianze kupata kitambi haraka wakati wewe ni mwenyekiti wa mtaa. Usipate kitambi haraka. Ni Mungu amefanya, ni kweli, lakini mara nyingine shetani akiona una hatima kubwa, angalia Esau, nini kilitokea? Kaumwa njaa. Oh bana, mimi nataka nife. Yakobo akafanya fantasmagoria, akamwibia Esau, akakubali kupoteza uzalio wa kwanza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya chakula. Kwa sababu ya chakula akapoteza. Je, hatima ya Esau ilikuwa ni kwenye chakula, chips za siku moja? Hapana. Kuna baraka zako ziko nyingi sana. Lakini shetani ni kama anakuchomekea, anatanguliza kukupa vitu fulani na wewe unabakia unaanza kufurahia, kumbe ni mifupa ile ya mbwa nilikwambia jana. Kumbe kuna kitu kikubwa zaidi kilichoko mbele. Nataka nikwambie usiangalie hapo ulipo sasa, usiridhike na mahali ulipo sasa, usiangalie hapo ulipo sasa. Empokea upako wa kwenda mbele zaidi, upako wa kupanda cheo zaidi, upako wa kuinuka zaidi, upako wa kutumiwa zaidi, upako wa kupaa zaidi. Kama ni wewe sema Jesus. Sikiliza. Sema fantasmagoria. Sasa wale mliochelewa, kuna terminology kubwa sana kwenye hii party inaitwa fantasmagoria. Nimekwambia fantasmagoria maana yake ni kuishi maisha fake. Ni kuishi maisha fake. Yaani unaishi maisha fake uliotengenezewa na maadui zako katika ulimwengu wa roho. Mfano nimekwambia ni Esau. Esau aliishi maisha feki. Alikula chakula, alijisahau, yani maana hakuona kile ambacho Mungu alichokuwa ametaka Esau akipokee. Hakuona hatima yake ni ipi. Yeye alifikiri hatima yake ni chakula. Sasa nimekwambia huyu anayekupunguzia nguvu, anayekupunguzia spidi, anayezima shauku yako, anayezima moto wako, leo tunamwangusha, tunamweka pembeni kwa jina la Yesu. Kuna mahali ambapo lazima ufike. Shetani kazi yake kubwa, huwa anasema kabla Mungu hajakufanyia muujiza, shetani anawahi kukufanyia wa kwake. Yaani shetani huwaga anafanyaje? Huwa anatangulia. Wanasema kabla hujapata dhahabu unaanza kupata shaba, wanasema watu wa Usukumani. Kabla haujapata dhahabu utapata mambo mengine, shaba. Kabla Mungu hajakufikisha kwenye level anayotaka, ibilisi wao wanawahi. Sasa watu wengine hawana macho ya kuona kwamba ni kweli Mungu anataka niishie hapa, ni kweli Mungu anataka niishie hapa, ni kweli Mungu anataka yani ndio mwisho wa maisha yangu. Na unakuta mwingine amerelax, haombi kama zamani, hana shauku kama zamani. Leo naamsha hiyo shauku yako. Mungu aliyekufikisha hapo akufikishe na kule. Mungu aliyekufikisha hapo akufikishe na kule. Kama ni wewe sema amina. Mtu mmoja, kichaa mmoja katika nchi ya Wagerasi, wengi mnafahamu. Yule kichaa kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 5, Marko sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10 pale utaona kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Utaona baba mmoja alikuwa kichaa, anasema alikuwa anaishi makaburini. Walimfunga kwa minyororo, lakini aliikata ile minyororo. Hawakuweza kumsaidia. Yesu alipofika akafunguliwa. Yule baba alikuwa na mapepo elfu ngapi? 6,000. Mapepo huwa hayawezi tu kumuingia tu mtu. Ni kweli pepo linaweza likamuingia tu mtu, lakini asilimia karibia 90 ya mapepo mengi huwa yanatumwa na mtu. Sio kila pepo litamuingia tu mtu. Ni kweli mapepo yanaweza yakamuingia tu mtu bila kutumwa, maana si hapo.
Lakini ukweli ni kwamba mapepo mengi huwa yanatumwa na watu. Ndio maana Yesu Kristo alipomfungua yule kichaa, wale wachungaji wa ng'ombe, wale wachungaji wa nguruwe walimfukuza Yesu. Maanake wale walikuwa na uhusiano na ile tatizo. Kuna watu ambao hawaishi maisha wanayoyataka wao. Kuna watu ambao mambo mengi yanayotokea kwenye maisha yao sio wanayoyapenda. Kuna watu leo wanatamani kutoka mahali lakini hawawezi kutoka. Ni nini kinakukandamiza? Au ni Mungu anafurahia kila siku kwenye utosi wa kichwa moto wake? Au ni Mungu anafurahia huyo konokono anayetembea kwenye mguu wako? Ni Mungu anafurahia? Sasa Mungu anapata utukufu gani? Ni Mungu anafurahia kuona kila siku kuna kitu kinatoka hapa kiunoni kinapanda huku mgongoni? Mungu anafurahia? Mungu anafurahia kila siku mimba inaharibika? Kuna mambo mengine unaweza ukapitia, kuna majaribu Mungu anaweza akayaruhusu, lakini sio majaribu haya ya kuharibu mimba 10. Hiyo mimi nakataa kabisa. Majaribu yapo, lakini sio haya ya kwako.